Ahlan wa sahlan, mtazamaji wa Mtwara Online TV popote pale unapoweza kutufuatilia muda na wakati kama huu. Hiki ni kipindi cha Morning Kuchele, na siku hii ya leo tumepata bahati ya kukutana na ndugu yetu ndugu Joel Arthur Nanauka ambaye ni balozi wa Mtwara, na huyu pia ni mkurugenzi wa taasisi kubwa kabisa inaitwa Africa Success Academy. Leo hii tumepata fursa ya kuzungumza naye katika kipindi cha Morning Kuchele, na tutakuja kuzungumza naye mambo mengi kadha wa kadha katika kipindi hiki. Usikose kutufuatilia, kaa nasi. Langu jina ni Kemkem wa Kemal.
Kumbushe tarehe 23 Agosti mwaka huu kutakuwa na zoezi la kuhesabiana, zoezi la sensa. Niwakumbushe kila mmoja wetu ajitokeze.
Kaka Joel, karibu sana kwenye kipindi hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo.
Asante sana, nashukuru na nafurahi sana.
Umefurahi sana. Mimi nimefurahi kukuona katika siku hii ya leo.
Yeah.
Sisi tuna kipindi hiki kinaitwa Morning Kuchele, kipindi ambacho tunakutana na watu mbalimbali wa Mtwara na maeneo tofauti.
Ndio. Mhm. Yeah.
Lengo ni kuweza kufanya majadiliano na mahojiano ya mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mkoa wetu wa Mtwara, lakini pia taifa letu kwa ujumla na dunia.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mhm.
Lakini hiki ndiyo kijiwe cha Morning Kuchele hapa Mtwara Online TV.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukukaribishe sana kaka Joel.
Nashukuru sana.
Naam, labda pengine tukijaribu kuanza kipindi chetu hiki, tunatamani kuzungumza nawe leo kuhusiana na ubalozi wako, ubalozi wa Mtwara.
Yeah. Mm.
Na wewe ulipata fursa ya kupewa nafasi ya kuwa balozi wa Mtwara ili uweze kutupa fursa ya kutusemea, kututangazia, lakini pia kwa namna ambayo uliokuwa nayo ya exposure kubwa ya kutumiwa na watu tofauti, basi itakuwa ni sehemu sahihi ya kuanza sasa na sisi Mtwara tukaona fursa na matunda kupitia wewe.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Yeah.
Tunapozungumza wewe ni balozi wa Mtwara, kwanza tulitamani kukufahamu Joel Nanauka ni nani, ili tuweze kupata picha vizuri na watazamaji wa Mtwara Online TV kupitia Morning Kuchele waweze kufahamu vizuri tunapomzungumzia Joel Arthur Nanauka kwa kifupi sana.
Mm. Mm. Eh, yeah. Mm. Kimkimkimkim kwanza nishukuru sana na hongera kwa kazi nzuri mnayofanya Mtwara Online TV.
Tunashukuru sana.
Mimi ni mshabiki wenu na nimekuwa nikifuatilia sana hata kipindi kilivyoanza, nimeona mahojiano mbalimbali mliyofanya, lakini na habari pia.
Ndio.
Kikubwa ni mnaibrand Mtwara in a positive way. Nafikiri ndio kitu cha msingi zaidi. Ya, sasa kwanza kwangu ni heshima kubwa sana kuwa balozi katika mkoa uliotokea. Kuna msemo maarufu sana unasemaga nabii akubaliki kwao, lakini Mtwara nabii amekubalika kwao.
Akubaliki kwao. Anakubalika. Yeah, exactly.
Sasa iko ni jambo zuri na la fahari sana.
Yeah.
Sasa Joel Nanauka ni nani? Ziko engo nyingi ningeweza kuzungumzia, lakini kwa machache ningeweza kusema mimi ni mwenyeji wa Mtwara kwa maana kwa asili baba yangu ni Makonde na mama yangu ni Myao, na wako hapa Mtwara mjini. Mamangu amekuwa mwalimu muda mrefu sana, babangu yuko hapa ya, lakini mimi nimesoma shule ya msingi Shangani. Pale Shangani ndo nilisoma pale. Mwalimu wangu mkuu namkumbuka wakati alikuwa anaitwa Mwalimu Mwanjesa, sasa hivi alienda Dar es Salaam.
Manchester.
Baada ya kina Kandeo akaja pale Mwalimu Lilanga, wale ndio walimu wamenikuza na wakunitunza pale. Lakini baada pale nilipata fursa kwenda kusoma Kibaha Sekondari, niliposoma kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini karudi tena pale kidato cha tano mpaka cha sita. Nilipotoka pale nikaenda kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa masomo ya biashara na uongozi mwaka 2005 mpaka 2008. Baadaye nilifanya kazi kidogo, nikaenda kusoma tena mambo ya uchumi, ya diplomasia ya uchumi katika chuo cha diplomasia pale Kurasini. Baadaye nilijiendeleza kwa ajili ya masters na zingine bado naendelea kusoma. Nimefanya kazi na taasisi ya Umoja wa Mataifa inayoitwa UNESCO inayojishughulisha na mambo ya elimu, sayansi pamoja na utamaduni. Na baada pale nilipotoka nilistaafu. Watu wengi nikisema staafu wanaangalia umri, lakini nilistaafu kwa sababu ya maono niliyokuwa nayo.
Maono yako ndio.
Kwa ndo nikaanzisha taasisi ambayo sasa hivi naiongoza inaitwa Africa Success Academy, ambapo yenyewe inashughulika na mambo matatu makubwa. Moja, tunazungumzia mambo ya ufundishaji au training, corporate training. Kwa hiyo mimi nafundisha kwenye taasisi binafsi, lakini pia taasisi za kiserikali nafanya nazo kazi sana. Na mengi tunafundisha masomo yanayohusiana na uongozi, biashara na mambo ya kujitambua na ufanisi kazini kwa ujumla wake. Lakini pili, tunashughulisha na ushauri wa kibiashara.
Kwa hiyo watu wanapokuwa na idea, wanataka kufanya business planning, wana mambo ya tax consultants, kwa kuna wataalamu ambao wanafanya hizo shughuli pale ofisini. Na tatu, tunafanya kitu kinaitwa mentoring na coaching, ambao ni kama kukuza vipawa vya watu.
Kuincubate.
Incubate, yes.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya hiyo kwa level ya individual, mtu mmoja mmoja, lakini tunafanya pia kwenye taasisi. Na mimi nimepata fursa na neema ya kuzunguka nafikiri karibu vyuo vingi sana hapa nchini, vingi sana kwa ajili ya hiyo kufanya program. Na mimi ni balozi pia wa chuo kikuu cha St. John kilichoko kule Dodoma, kwa sababu ya shughuli hizo ambazo nazifanya.
Shughuli zako.
Kwa hiyo kwa ujumla naweza nikasema mtu akinitazama ni mwandishi wa vitabu, naandika vitabu takriban 30 sasa hivi vinavyoshughulikia pia maeneo mbalimbali ya maisha ya. Kwa hiyo mtu akiniuliza kwa ghafla naweza nikamwambia kwa namna hiyo.
Ukamwambia hivi. Sasa mimi pengine nipate kutaka kufahamu kidogo.
Yeah.
Hivi karibuni mkuu wa wilaya ya Mtwara, ndugu Dastan Dominic Kyobya, wakili msomi huyo, alikutana na wewe na mkafanya mazungumzo, lakini moja ya kitu kikubwa ambacho kilifanyika ni kukutumia wewe kama fursa na kuomba kuwa balozi wa Mtwara.
Sawa sawa.
Pengine ubalozi huu ulikujaje? Unajua kuna namna ambavyo tunaweza tukaona kuna watu wengi wanafanya shughuli za kujitoa na kutamani kuitangaza Mtwara vizuri, lakini kwako katika mazungumzo yenu aliamini nini katika wewe ili katika nafasi hii ya ubalozi wa Mtwara?
Sawa sawa. Kwanza ni mshukuru kwanza Mheshimiwa DC Kyobya kwa sababu sio kitu cha kawaida. Tumezoea mabalozi wa sabuni, mabalozi wa michezo, mabalozi wa nywele za kina mama. Ni mara chache kusikia balozi wa mkoa au balozi wa wilaya.
Wa mkoa wa wilaya.
Kwa hiyo alivyoniambia nilishtuka, lakini nilijisikia heshima kubwa sana. Na yeye alikuwa mwazi sana kwangu. Amekuwa ni mtu anayenifuatilia, anaona shughuli ninazozifanya, anafuatilia vitabu ninavyoandika, kazi ninazozifanya, na kwa sababu wao wana mtandao wao wa kiviongozi, anaona hizi kazi ambazo nilifanya mikoa mingine. Kwa sababu mimi nimefanya kazi mkoa wa Songwe kwa Brigedia Jenerali Nicodemus Mwongela mstaafu. Nimezunguka pale sana mkoa mzima ule wakati akiwepo na kina David Kafulila kama rasi wakati huo. Nilikuwa nafanya tu nahimiza elimu na walinitumia kama balozi wao kwa wilaya zote pale. Nimefanya kazi na mikoa mingine mingi sana. Kwa hiyo nafikiri alivyoona alikuwa anatamani kwamba kama watu wengine wanaweza wakamtumia, kwa nini sisi ambaye anatoka nyumbani kwetu tusimtumie?
Tusimtumie?
Nafikiri ndio kwa swali kubwa ambalo alikuwa anajaribu kujiuliza. Na ubalozi huu ni ubalozi wa kimaendeleo. Ni ubalozi ambao mimi nibebe dhamana ya namna fulani kuelezea mambo mazuri ambayo yanatokea katika mkoa wetu. Mimi na vipindi kwa sasa hivi ukienda kwenye TV ambazo wanarusha vipindi vyangu kila siku, wananialika kwenye vipindi mbalimbali kwenye television, lakini sipati nafasi ya kuongelea Mtwara kwa sababu sina ule urasmi sana wa kuzungumza.
Upate nafasi urasmi sana ule.
Sasa nafikiri akaona kwamba kama huyu mtu anaweza kupata hizi fursa zote ndani na nje ya nchi, kwa nini asiwe sehemu ya kuelezea mambo mazuri ambayo yanatokea katika mkoa wetu?
Naam, labda pengine hapo napatamani, baada ya kupewa nafasi ya ubalozi, vitu gani kwako umevipa kipaumbele na watu gani ambao mpaka sasa umewahi kukutana nao wakubwa, mashuhuri, viongozi, ukawaeleza namna ya Mtwara tunavyotamani ama inavyotamani ifike?
Yeah. Yeah. Sawa sawa. Yeah, cha kwanza kabisa, baada ya kupewa lile jukumu nilitaka kujua vipaumbele vinavyohusiana na wilaya na mkoa kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa DC alinieleza vipaumbele vyake ambavyo katika vipaumbele vingi kulikuwa kuna eneo la elimu, lakini kulikuwa kuna eneo la infrastructure. Kwa hiyo cha kwanza nilipata nafasi ya kutembelea, kwa mfano nilitembelea bandarini, nilitembelea airport kwenye ujenzi ule wa uwanja wa ndege, lakini nilitembelea pia kwenye hospitali pia ya kanda. Lakini pili, kuna documents ambazo nilikabidhiwa kama vitendea kazi vyangu. Mojawapo ilikuwa ni Mtwara Investment Guide au mwongozo wa uwekezaji wa mkoa wa Mtwara. Hii ni document iliandaliwa mwaka 2019 ambayo inaainisha maeneo ya vipaumbele katika mkoa wa Mtwara. Na mkoa wetu una vipaumbele 9 vya kwa ujumla wake. Ipo kwenye kilimo, na kilimo tukizungumzia watu wengi wanasema kilimo wanafikiri tu ni korosho. Hapana. Lakini kwenye kilimo tunazungumzia kilimo chenyewe cha mazao, lakini inazungumzia pia uwekezaji kwenye mambo ya samaki, inazungumzia pia uwekezaji kwenye masuala mengine ya mifugo yanayohusiana na kilimo. Tuna eneo lingine ambalo la elimu, na mkuu wa mkoa alinikabidhi document ambayo inaelezea maono ya mkoa mpaka 2025.
Mpaka 2025.
Sasa kazi yangu ya kwanza imekuwa ni nini? Kazi yangu ya kwanza kwenye ubalozi imekuwa ni kuelewa vizuri vipaumbele vya mkoa katika haya maeneo.
Ni mkoa.
Alafu nikimaliza kazi yangu ya pili sasa, Natumiaje nafasi yangu kuelezea haya mambo mazuri.
Mm. Mm.
Sasa kwa mfano nilipozungumza na mkuu wa wilaya, eneo mojawapo lilijichambua kwa urahisi zaidi ni eneo la utalii.
Mm. Mm. Mm.
Eneo la utalii ambalo sasa lilikuwa linaonyesha kwamba Mtwara kuna vivutio vya utalii.
Ndio,
Na serikali inaweka hela hapa kurekebisha kule Mikindani, lakini watu wengi hakuna mtu anayeona Mtwara kama eneo la utalii.
ndio. Mm. Mikindani, mji mkongwe.
Sasa kwa mfano kwenye eneo nimefanya nini? Na nilishaongea na mkuu wa wilaya nikampa feedback. Nitafuta kampuni ya utalii ambayo ilihusika kupeleka delegates Dubai alivyoenda Mheshimiwa Rais Samia.
Mm. Mm, mm, mm.
Ile kampuni iliyohusika mimi nilifanya nayo mazungumzo na tuliingia makubaliano ya awali kuona wanavyoweza kuhusika kwenye kuibrand Mtwara.
Mm. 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 Kuibrand Mtwara, yeah.
Na ninachoweza kusema walikubali na mkuu wa wilaya anafahamu na nilimpelekea hizo documents.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Kwa sasa hivi tuko kwenye process ya hawa watu kuja Mtwara.
Mm. Kuja Mtwara.
Watakuja kufanya ziara, watatembelea maeneo yote ambayo sisi tunaona ni strategic kwenye mambo ya utalii.
Mm. Ndio. Mm.
Alafu wao watatengenezea mkakati maalum unaohusiana na utalii.
Ndio.
Nia ni nini?
Utalii. Mm.
Tunachotaka kufanya, tutafute baada ya kubrand na kuchukua video na kila kitu, tutafute siku tutakaofanya ziara na tutafute watu maarufu kadhaa tutakaoambatana nao watakao kuja huku sasa.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm, mm.
Wakifanya wale, maana yake dunia sasa itajua.
Mm.
Hilo ni eneo la kwanza tunafanya.
Itajua. Ndio.
Eneo lingine ambalo liligusiwa ni eneo la elimu ya fedha, na hili tulifanya mazungumzo pia na mkuu wa mkoa.
Mm. Okay.
Ukiangalia kwenye mkakati ule wa mkoa mpaka 2025, eneo mojawapo ambalo limekuwa ni changamoto, wakulima wakiuza mazao, wakipata pesa, msimu unaokuja hawana.
Hawana fedha.
Wamefanya nini? Ndio tunataniwa kule Dar es Salaam, wanatania kwamba tunanunulia hadi mbuzi soda na vitu kama hivyo.
Mm. Tunanunulia mbuzi soda, yeah.
Sasa tukasema hapa lazima tuwe na mkakati wa elimu ya kifedha.
Mm, mm, mm.
Na mimi katika hilo nimezungumza na taasisi mbalimbali ambazo zinatoa mafunzo, ikiwemo na taasisi yangu mwenyewe ambayo tunafanya mafunzo.
Mm. Mm, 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 mm.
Kwa nia tutafute kijiji cha mfano au eneo la mfano ambalo wakulima tutawapa elimu ya fedha.
Mm. Mm.
Kwa kuambia kwamba unawekaje bajeti yako, unawekezaje, unatumiaje.
Mm. Mm.
Alafu tufanye sample. Tukiona imefanya kazi, maana yake wakulima wote walioko katika mkoa wa Mtwara tuwape hiyo elimu ili wasaidie kwa ajili ya kupata tija.
Mm. Ndio. Tuwape hiyo elimu. Mm.
Lakini eneo lingine ambalo nimeanza kulifanyia kazi ni kuisemea Mtwara. Nimekuwa na interview na BBC kwa mfano wiki mbili zilizopita.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine hiyo ajenda Mtwara, lakini unapotoa mifano
Mm, mm, mm. Unachomeka pale.
unachomeka pale. Kwa mfano unapozungumzia miundombinu serikali imewekeza kwenye miundombinu, mimi naifahamu bandari ya Mtwara.
Mm. Mfano Mtwara, yeah.
Kwa hiyo natolea mfano Mtwara. Kwa hiyo mtu anasema aha, kumbe bwana kuna bandari kule na ina vivutio vingi.
Okay. Mm. Mm.
Ukienda pale, nimenayo document yao, wamenielezea pale TPA vitu wanavyofanya, waiver walizozitoa, gharama walizozitoa ili kuvutia wawekezaji.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unazungumza zile katika nia pia ya kumuonyesha mtu kwamba Mtwara kuna kitu kizuri hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo nimeanza kuyafanyia kazi kwa sasa hivi.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Naam, pengine tukijaribu kuzungumza sasa kwa nafasi yako baada ya kuwa balozi wa Mtwara, manake tuna muda mfupi sana hapa kwenye kipindi chetu hiki na bado tuna hamu ya kuendelea kuzungumza na wewe.
Yeah.
Ukipata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, au endapo amefika Mtwara na akakupa nafasi ya kuzungumza naye, kitu gani kikubwa kama balozi utafikiria kimfikie ili kiwe na tija katika mkoa wetu huu wa Mtwara?
Yeah. Yeah. Mimi nafikiri tunahitaji kuwa na masuala ya kimkakati ambayo serikali ya mkoa na wilaya tayari imesha yaweka sawa sawa. Kinachohitaji ni nguvu ya utekelezaji. Tuna swali kubwa sana ambalo halina majibu mpaka saizi. Kwa nini bandari ya Mtwara haitumiki? Na hili ni swali lina engo nyingi la kuzifuatilia. Wakati mwingine unafikiri labda mazingira yakiwepo, marekebisho yameshafanyika. Nini kinakwamisha? Ninachokiona kuna tunarudi kwenye Mtwara Corridor.
Hapo tunarudi kwenye Mtwara Corridor. Ehe.
Kwa hiyo ile ajenda inahitaji nafikiri mjadala upya.
Mm.
Na kwa ninavyomuona Rais Samia, mama msikivu sana, na nafikiri ni wakati muafaka wa ile hoja kuirudisha tena upya.
Mm. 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 Kurudisha jana.
Sasa kuna mambo ambayo ni ya kiuchumi hauwezi kuyalazimisha kisheria, lakini yapo ambayo yanawezwa yakawekwa kisheria.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri kuna miradi ya kimikakati hapa ambayo inabidi iangaliwe, au kuna vitu vya kimkakati.
Mm. Mm.
Cha kwanza ni bandari. Tunafanyaje bandari yetu itumike? Sio tu kwenye korosho, korosho ni pa kuanzia, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinaweza bandari ikatumika pale.
Mm. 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 Mm.
Tumeona pale makaa mawe yanapelekwa.
Mm. Mm. Mm.
Tunafanyaje ile bandari iwe active?
Mm. Mm.
Nafikiri hiyo ni swala ambalo linahitaji mjadala na lipatiwe majibu.
Mm. Naipatiwa majibu.
Najua kuna interest za watu huko ndani zitakuwa zinasumbua, lakini mwisho wa siku tunazungumza maslahi mapana ya mkoa wetu.
Ndio, ndio. Inasumbua. Maslahi mapana ya. Mm.
Lakini eneo la pili ni kwamba Mtwara kwa muda mrefu tumetegemea zao moja kama sehemu ya biashara.
Mm. Mm.
Kwa mimi nafikiri kwamba zile jitihada za kuwa na alternative ya mazao, kwa mfano alizeti, sijui mazao yanayofanana nayo, nafikiri ni swali linahitajika liwekewe mkakati.
Mm. Mengine. Mm. Yeah. Mm.
Eneo la tatu Ambalo halijafanywa kazi kwa muda mrefu. Hatujafaidika na hatujatumia vizuri rasilimali ya bahari. Ziko nchi ambazo zinategemea rasilimali bahari kuendesha uchumi wao.
Kuendesha uchumi.
Leo ukienda Zanzibar, anazungumzia blue economy.
Uchumi wa blue.
Sisi Mtwara ukiangalia dimension za kilomita tulizo nazo ni kubwa mno, ambazo tungeweza nafikiri mara mwisho niliangalia ilikuwa ni kilomita za mraba ni kubwa mno ambazo zinaweza kawa nchi kabisa.
Yote ni kubwa sana, ni kweli. Kubwa mno, kwa nchi.
Sasa tunafanyaje? Kwa nini ukienda Mwanza unakuta viwanda vya kusindika samaki? Tuna shida gani hapa Mtwara?
Kuna shida gani Mtwara?
Kwa nini hatuna maboti ya uvuvi hapa Mtwara?
Ya uvuvi, maboti ya mizigo, kusafirisha.
Kwa nini yasiwepo? Kwa nini yasiwepo?
Na zamani tulikuwa na MV Maendeleo, tulikuwa na Masantorini, yalikuwa yanafanya kazi, Mapinduzi na maeneo mengine.
Yes. Masantorini, yanafanya kazi.
Yaani ulikuwa zinakuja na tulikuwa tunaona movement ya watu kusafiri kwenda sehemu moja na nyingine.
Movement inatokea. Yeah.
Pengine mtazamaji, tunaendelea kwenye Morning Kuchele tukiwa tunaelekea ukingoni kidogo, lakini Bwana Joel, tuambie vizuri, wewe ni miongoni mwa watu 100 wenye ushawishi Afrika.
Yeah. Ndio.
Nafasi hiyo uliipata kwa namna gani? Na ilikuwa yako ni ndoto ama ilikuja kwa mambo makubwa unayoyafanya na unayoyaonyesha kulingana na uandishi wako wa vitabu na kufanya kazi za kuwajenga watu ili waweze kuzitambua fursa za kimaendeleo na waweze kukua kiuchumi?
Yeah. Ukweli ni kwamba hii nafasi sikuwa nimeiwaza kwa sababu haujichagui, unachaguliwa. Na taasisi iliyofanya inaitwa Advance Media, sio ya Tanzania, iko nchini Ghana. Wao wanachoangalia, hawaangalii umaarufu, wanaangalia ushawishi. Na kuna tofauti kubwa sana ya kuwa maarufu na kuwa na ni vitu tofauti.
Ushawishi. Umaarufu na ushawishi ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo wao walikuwa wanaangalia ushawishi. Ushawishi maana yake unatumiaje kipawa chako, kazi zako kubadilisha mawazo ya watu na kuwapa mitazamo tofauti na kuwavutia wafanye kitu ambacho mwanzoni hawakufikiria kukifanya. Kwa hiyo wao waliangalia Tanzania na waligawa kwenye sekta mbalimbali. Kulikuwa kuna sekta ya viongozi, kulikuwa kuna sekta ya wanamichezo na wanamuziki walikuwepo humo, kulikuwa kuna sekta ya sisi ambao tunaitwa Personal Development and Academia tuliweko humo. Kwa hiyo walichofanya hapa Tanzania, walitengeneza listi yao ya kwanza, ilikuwa na watu 50 ambao na mimi nilikuwepo kwenye list. Alafu walipochukua listi wakapambanisha na listi za watu 50 50 kutoka nchi mbalimbali za Afrika.
Za Afrika.
Sasa katika walipopambanisha kwenye eneo langu mimi nikatokea namba 1. Kwa hiyo nikaingia kwenye wale vijana 100. Na Tanzania sikuwa peke yangu, kulikuwa na watu watatu.
Ndio.
Nilikuwepo mimi, alikuwepo Diamond Platnumz kwenye eneo la Arts and Music, na alikuwepo na Mbwana Samatta kwenye eneo la Talent na Sports.
Yeah. Bwana Samatta, yeah, ndio.
Yeah, kwa hiyo tukajumlishwa na watu wengine 97 walioko kwenye maeneo mbalimbali ya Afrika.
Maeneo mengine mkao 100.
Yeah, tukawa 100.
Naam, una wito gani kwa watu wa Mtwara? Kwa sababu tunaamini siku nyingine zipo na tutazungumza vitu vingi, na leo ni kipindi kifupi sana.
Yeah. Yes. Yeah.
Wito wako ni nini baada ya kuwa balozi na unatuahidi nini?
Mimi naweza nikasema katika mikoa yenye potential za kuifanya Tanzania ijivunie ni Mtwara.
Ni Mtwara.
Na vipindi vijavyo na mimi tutaangalia zile priority sector, zile 9 ambazo mimi naamini zinaweza kubeba uchumi wa Tanzania.
Okay.
Ninachoomba wananchi wa Mtwara wajivunie Mtwara yao, namba 1. Wasione kama ni bahati mbaya kuzaliwa Mtwara. Ni fahari kubwa sana kuzaliwa Mtwara. Cha pili, natamani kila mmoja kwa sehemu yetu afanye nafasi yake kuifanya Mtwara ing'ae kama ambavyo Mtwara Online TV inafanya, kama ambavyo mimi balozi.
Inavyofanya. Yeah, exactly.
Sasa hivi kila mtu anajua kinachoendelea Mtwara kwa sababu mimi siachi kuisemea Mtwara.
Yeah. Kinachoendelea Mtwara. Huachi kuisemea Mtwara. Yeah.
Na kila mtu awe balozi. Ubalozi sio mimi.
Balozi.
Nilimwambia hata Mheshimiwa DC na mkuu wa mkoa kwamba mimi sio balozi peke yangu. Kwani balozi sio cha mtu mmoja. Mimi nataka kila mtu awe balozi kwa sehemu yake, izungumze Mtwara vizuri ili mwisho wa siku tuvutie watu wengi kutaka kujua Mtwara.
Wote tuwe balozi.
Kwa mara ya kwanza nataka nikuahidi, Mtwara watu watajua kuna utalii. Tutawaleta.
Amina sana. Mimi nikushukuru sana kaka Joel kwa kuweza kuwa pamoja kwenye kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele.
Nashukuru sana. Yeah.
Hakika siku zijazo tukikuhitaji, umepata fursa ya kufika Mtwara, basi uje ututembelee na tuweze kufanya na wewe mazungumzo, kwa sababu tunaamini wewe ni mentor na watu wengi wanakufuatilia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo uwepo wa kipindi hiki tunaamini wengi wataona na watasikia kuhusiana na mambo mbalimbali ya Mtwara.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Karibu sana. Naam, mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo, na tuliweza kuzungumza hapa na ndugu yetu balozi wa Mtwara Bwana Joel Nanauka, na tumezungumza naye vitu vingi sana ikiwemo mambo mbalimbali yanayogusa mkoa wetu wa Mtwara, na yake ahadi ni kuendelea kutoa ushirikiano wa kutosha katika kutangaza, lakini pia Kuleta fursa za kimaendeleo ambazo zinaweza zikasababisha sisi wote kwa pamoja tukawa katika gurudumu moja la kutangaza mkoa wetu wa Mtwara kinaga ubaga, ili tuweze kukuza uchumi wetu na hatimaye tuweze kukuza kipato cha kila mwananchi wa Tanzania pamoja na Mwanamtwara. Mimi nikushukuru sana kwa niaba ya timu mzima ya Mtwara Online TV. Hadi hapo siku nyingine, hii ni Morning Kuchele.